About Bongo TV.
Hatimaye msimu wa NBC Premier League unakaribia kuisha kwa mechi kadhaa zilizobaki na Dar es Salaam Young Africa ndio mabingwa sasa rasmi wa mwaka 2022 2023 NBC Premier League. Sasa moja kati ya stori kubwa ambazo zinaendelea ni uwepo wa tetesi ya kwamba baadhi ya wachezaji kutoka Tanzania wanatakiwa na timu tofauti tofauti. Moja ya mchezaji ambaye anatajwa sana sasa hivi ni mchezaji wa Simba, namaanisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambaye inasemekana kwamba kuna vyanzo baadhi vinasema kwamba kuna timu zinamhitaji, lakini pia Aishi Salum Manula mchezaji wa Simba ambaye ni goalkeeper, naye kuna sehemu wanamhitaji. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan Sauti ya Mjumbe wa Burudani. Ibonyeza alama ya kengele kama ni mara yako kwanza unaungana na mimi, lakini pia subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Taarifa zilizopo sasa hivi kupitia tetesi za usajili. Unafahamu ya kwamba kila ligi inapoisha basi kunakuwa na namna ya tetesi za usajili, na ndio kama ligi inaendelea kwa namna hiyo mpaka pale ambapo msimu wa mwaka mwingine utakapogeuka, si ndio? Unafahamu kwamba ligi ya Tanzania inaanza mwezi wa 8, hivyo utakapofungwa mwezi huu mpaka mwezi wa 8. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Azam FC wanamhitaji tena Aishi Salum Manula. Unafahamu kwamba alikuwaga Azam, sasa baada ya kuwa Azam Simba wakamnunua, na tetesi zinasema ya kwamba Manula anatakiwa tena na Azam FC. Meneja wa mchezaji huyo ambaye anafahamika kama Jemedari Saidi, huyu ni mchambuzi wa soka pale EFM. Yeye bwana ameweka wazi na amefunguka kiasi ambacho Aishi Manula anatakiwa anunuliwe endapo atatakiwa na timu fulani. Hii inasemekana kwamba meneja mchezaji Aishi Manula wa Simba Jemedari Saidi amesema kuwa kipengele kwenye mkataba wa Aishi Manula kinaeleza kwamba timu inayomtaka nyanda huyo itoe dola milioni 1 za Kimarekani ambazo sawa na shilingi bilioni 2 milioni 359 za Kitanzania. Huyo ni Jemedari Saidi ambaye leo ndo amefunguka hivyo na kusema kwamba katika mkataba wa Aishi Manula kuna kipengele ambacho kinasema ya kwamba timu yoyote ambayo inamhitaji mchezaji huyo walipe dola milioni 1 ambayo sawa bilioni 2 milioni 359 elfu, si ndio? Na anasema kwamba meneja mwenza ambaye anaitwa Maestro Ibrahim amesema zile stori za kwamba kipa huyo alijivunja kisa dabi ya Kariakoo sio za kweli. Aishi ni mgonjwa na atafanyiwa upasuaji hivi karibuni Afrika Kusini. Meneja mwenza huyo amesema hivyo. Unafahamu kwamba Aishi Manula hakucheza dabi ya Kariakoo ile ambayo Dar es Salaam Young Africa walipigwa goli 2-0. Aishi hakucheza, alidaka Ali Salum golikipa nambari 3 wa Simba, na inasemekana kwamba Aishi Manula ameumia. Sasa meneja wake mwingine huyu mwenza amesema kwamba anaenda kufanyiwa upasuaji nchini Afrika ya Kusini. Taarifa kubwa ni kwamba inaelezwa kwamba hapo kipengele cha mkataba cha Aishi Manula kinasema ya kwamba anayemtaka Manula aweke dola milioni 1. Kipengele chenye mkataba wake kinasema hivyo, ambao sawa na milioni 2, ambao sawa na bilioni 2 na milioni 359 elfu. Wewe una maoni gani kwenye haya ambayo nimekuletea hapa? Unamuona Aishi Manula akarudi tena Azam FC kwa baada ya tetesi ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii? Niandikie kwenye comment hapo chini. Lakini pia una ushauri gani kwenda kwa baadhi ya wachezaji kutokana na hichi ambacho kinaendelea kujifunga kwenye mikataba yao kwa kuweka pesa ndefu sana? Japo mpira unalipa, lakini pia wewe una mawazo gani? Niandikie kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana. Hatimaye msimu wa NBC Premier League unakaribia kuisha kwa mechi kadhaa zilizobaki na Dar es Salaam Young Africa ndio mabingwa sasa rasmi wa mwaka 2022 2023 NBC Premier League. Sasa moja kati ya stori kubwa ambazo zinaendelea ni uwepo wa tetesi ya kwamba baadhi ya wachezaji kutoka Tanzania wanatakiwa na timu tofauti tofauti. Moja ya mchezaji ambaye anatajwa sana sasa hivi ni mchezaji wa Simba, namaanisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambaye inasemekana kwamba kuna vyanzo baadhi vinasema kwamba kuna timu zinamhitaji, lakini pia Aishi Salum Manula mchezaji wa Simba ambaye ni goalkeeper, naye kuna sehemu wanamhitaji. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Ibonyeza alama ya kengele kama ni mara yako kwanza unaungana na mimi, lakini pia subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Taarifa zilizopo sasa hivi kupitia tetesi za usajili. Unafahamu ya kwamba kila ligi inapoisha basi kunakuwa na namna ya tetesi za usajili, na ndio kama ligi inaendelea kwa namna hiyo mpaka pale ambapo msimu wa mwaka mwingine utakapogeuka, si ndio? Unafahamu kwamba ligi ya Tanzania inaanza mwezi wa 8, hivyo utakapofungwa mwezi huu mpaka mwezi wa 8. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Azam FC wanamhitaji tena Aishi Salum Manula. Unafahamu kwamba alikuwaga Azam, sasa baada ya kuwa Azam Simba wakamnunua, na tetesi zinasema ya kwamba Manula anatakiwa tena na Azam FC. Meneja wa mchezaji huyo ambaye anafahamika kama Jemedari Saidi, huyu ni mchambuzi wa soka pale EFM. Yeye bwana ameweka wazi na amefunguka kiasi ambacho Aishi Manula anatakiwa Anunuliwe endapo atatakiwa na timu fulani. Hii inasemekana kwamba meneja mchezaji Aishi Manula wa Simba Jemedari Saidi amesema kuwa kipengele kwenye mkataba wa Aishi Manula kinaeleza kwamba timu inayomtaka nyanda huyo itoe dola milioni 1 za Kimarekani ambazo sawa na shilingi bilioni 2 bilioni 2 milioni 359 za Kitanzania. Huyo ni Jemedari Saidi ambaye leo ndo amefunguka hivyo na kusema kwamba katika mkataba wa Aishi Manula kuna kipengele ambacho kinasema ya kwamba timu yoyote ambayo inamtaji mchezaji huyo walipe dola milioni 1 ambayo sawa bilioni 2 milioni 359 elfu, si ndio? Na anasema kwamba meneja mwenza ambaye anaitwa Maestro Ibrahim amesema zile stori za kwamba kipa huyo alijivunja kisa dabi ya Kariakoo sio za kweli. Aishi ni mgonjwa na atafanyiwa upasuaji hivi karibuni Afrika ya Kusini. Meneja mwenza huyo amesema hivyo. Unafahamu kwamba Aishi Manula hakucheza dabi ya Kariakoo ile ambayo Dar es Salaam Young Africa walipigwa goli 2-0. Aishi hakucheza, alidaka Ali Salum golikipa nambari 3 wa Simba, na inasemekana kwamba Aishi Manula ameumia. Sasa meneja wake mwingine huyu mwenza amesema kwamba anaenda kufanyiwa upasuaji nchini Afrika ya Kusini. Taarifa kubwa ni kwamba inaelezwa kwamba hapo kipengele cha mkataba cha Aishi Manula kinasema ya kwamba anayemtaka Manula aweke dola milioni 1. Kipengele kwenye mkataba wake kinasema hivyo, ambao sawa na milioni 2, ambao sawa na bilioni 2 na milioni 359 elfu. Wewe una maoni gani kwenye haya ambayo nimekuletea hapa? Unamuona Aishi Manula akarudi tena Azam FC kwa baada ya tetesi ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii? Niandikie kwenye comment hapo chini. Lakini pia una ushauri gani kwenda kwa baadhi ya wachezaji kutokana na hichi ambacho kinaendelea kujifunga kwenye mikataba yao kwa kuweka pesa ndefu sana? Japo mpira unalipa, lakini pia wewe una mawazo gani? Niandikie kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.